Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa rabbul arshil azim rabbal malaikati wal malakut war ruh la uhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق هو خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi وسلم وعلى جميع الأنبياء والرسل صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات وصحبه الأوفياء وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله anhum wa anna ajma'in. Amin, amin, amin. Waislamu watukufu na waumini watukufu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu wingi wa kumshukuru katika saa kama hii na siku katika kama hii na mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Qur'an na ni mwezi wa ilmu na ni mwezi wa saum. Tunamshukuru Muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu, muumba wa mbingu na ardhi, msimamizi wa siku ya hukumu, naye ndiye mkwasi na mwenye kurehemu viumbe vyake. Na tunamtakia rehma na amani mtume na mjumbe wake na nabii wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye pamoja na manabii na mitume, rehma na amani na salamu ziwafikie wao pia. Tuanza insha Allah katika sehemu muhimu ya kufahamu hadith pamoja na sunna. Sunna lazima ifahamike ni usage, matumizi ya mtu au ada za mtu au mila za mtu au kawaida za mtu, mavazi yake, lugha yake, misemo yake, midondoko yake, mahitajio yake na vitendo vyote vinavyoambatana na mtu huwa ni sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno sunna kwenye Qur'ani, si upande wa Bwana Mtume peke yake, ametumia sunna hata katika maumbile. Asema sunnat Allah allati khalaqa an-nasa jami'an, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ameitaja kwa namna aina kadha wa kadha kwenye Qur'ani. Kwa hivyo neno hilo limetukulika kutoka na Qur'ani. Alafu jambo la pili, hadith. Hadith vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu kupitia kwa Qur'ani. Ni lazima tukubaliane na kila linaloambatana na Qur'ani, kwa sababu aliyewakilisha Qur'ani na aliyewakilisha elimu ya Qur'ani na mwenye kuifasiri Qur'ani na kuitekeleza huwa ndiye mwalimu na msimamizi, ndiye mwenye jukumu kuu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye kupewa jukumu la kutufundisha, na Mwenyezi Mungu akamtagua miongoni mwa wanadamu kuwa ndiye nabii na ni mtume wa mwisho. Katika tarehe kushapita mitume kadha wa kadha, lakini hawakupata hadhi wala hawakupata kufaulu wala hakuna yoyote katika wafuasi wao waliotukua wakati wa kuandika haya ambayo twayazungumza kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa hadith na upande wa sunna. Kushapita mitume, mfano Isa ibnu Maryam pamoja na Yahya pamoja na Zakaria pamoja na Daud pamoja na Sayyiduna Musa alayhimussalam, rehma na amani ziwe nao. Kweli Sayyidina Musa alipata Taurat, nayo sio kitabu cha Biblia ambacho kiko leo, lakini Taurat mfumo wake ni maagizo ya Mwenyezi Mungu na ni moja katika wahi, katika maelezo na maneno ya Mwenyezi Mungu, na baadhi ya fununu yapatikana kwenye Taurat ambayo ndio baadhi ya Biblia. Lakini Taurati yenyewe haiko tena kwa sababu Watakuwa ilipotoshwa au watakuwa ilivurugwa, lakini pia vile vile walijaribu wao kuipoteza. Sasa uhakika wa vitabu kama Taurati na Zaburi na Injili, Zaburi ambayo imeteremshiwa Saidina Daud, naye pia alayhi salam, mmoja katika mitume wakubwa katika Qur'ani, pia kuna maagizo yake. Kuna kitabu chaitwa Zaburi kwenye Agano la Kale kwenye Biblia, lakini ni misemo na ni nyimbo au ni mashairi au ni nashid waweza kusema za bwana Saidina Daud, naye ni mmoja katika mitume wakubwa. Sasa pale huwezi kupata neno kamili la Mungu vile alivyokuwa ameagiza, na Qur'ani imekuja kurekebisha baadhi ya mambo hayo. Sasa nusu ya Qur'ani ni urekebishaji wa yale yaliyoharibiwa au yale yaliyopotea, na nusu ya pili inaambatana na ujumbe, yani utume wa huyu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mwenye kufanya bidii ya kuweza kutekeleza. Kwa hivyo hawakubahatika mitume kabla yake, ijapokuwa walipata vitabu kama Saidina Musa alipata Taurat, Saidina Daud alipata Injil, na Saidina Isa ibn Maryama ndio aliyepata Injil, na Saidina Daud alipata Zabur. Vitabu hivi vitatu miongoni mwa makaratasi mengine, na zamani zikiitwa suhuf. Hata Saidina Adam kwa kauli ya hadithi ambayo inshallah siku tutakapoanza kuzungumza visa au maelezo ya mitume katika hadith tutaona mitume wametajwa kwa kufafanuliwa katika Qur'ani, na mambo mengine inaitwa maathur, mapokezi ya maisha yao yako kwenye hadithi ambayo ni perfect, ni mzuri na ni haki na ziko sawa. Huku kwengine kuna upotofu mwingi, lakini kama waumini tufuate Qur'ani na tufuate hadithi, na ikiwa kuna lolote ambalo litatoka upande wa Kristo au hata Mayahudi au sehemu yoyote nyingine ya kidini au maono mazuri, Mwenyezi Mungu hajatukataza. Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume vile vile hajatukataza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema twaweza kupokea, khudhu min bani israila wala haraj la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, tukueni kutoka kwa Bani Israil pasi na haja, pasi na haraj, pasi na dhiki. Mtu hafai kuwa na wasiwasi kwa jambo ambalo liko logic. Ikiwa wataleta mambo ya Mungu mmoja na sifa zake njema na utukufu alionao, sawa. Ikiwa kuna hadithi au maelezo ya mtume miongoni mwa mitume kwa vizuri, pia sawa, hakuna jambo la makosa. Tuna mambo mengi tumepokea kutoka kwao, na vile vile tuna mengi zaidi tumepokea kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani, elimu walioianza ni kutoa tarehe ya dini na tarehe za mitume, nusu ya Qur'ani nzima, na nusu ya pili ni ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ni Qur'ani ni ujumbe kamili ambao wa kuongoza, kuwapa hidaya, upande mmoja kurekebisha kwa vizuri na upole, na upande wa pili kufafanua. Sasa Qur'ani imekuja kuestablish, kujenga misingi ya maisha yote, complete way of life, iwe ni ibada, iwe ni biashara, iwe ni uchumi, iwe ni maisha ya kidunia, iwe ni mambo ya kijamii, iwe ni mambo ya kinidhamu, iwe ni mambo ya kiserikali, iwe ni mambo ya kinchi, iwe ni mikataba ya kidunia na ya kimataifa. Qur'ani haikuwata jambo, imefafanua. Kwa hivyo anayefasiri Qur'ani na aliyetekeleza Qur'ani utakuta ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya kadhaa zimetupeleka kuingia katika huo mlango wa kufuata Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni amri, haiwezekani kusoma Qur'ani pasi na kupokea maelezo yake kutoka kwa Bwana Mtume, licha upande wa kusoma zaidi kuifahamu. Kuna aya fulani katika Qur'ani Mungu alivyosema katika sura ya 41, Surat Fussilat, asema sanurihim ayatina fil afaq, Mungu ataonesha watu vizazi vilivyo baada ya Qur'ani kuteremka, vizazi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila an taquma saa, mpaka kiyama kifike. Basi yote haya Mwenyezi Mungu asema, au vizazi hivi atawafundisha au kuwafunulia mambo mengi ya kielimu. Kwa hivyo mambo yataka Kutafuta mambo yataka research, mambo yataka utafiti ili watu wapate kufahamu. Na ikiwa hakuna mambo ya utafiti, mambo haya Bwana Mtume hakuruhusiwa kuyaingilia. Ni aya ambazo bado ziko concealed, zimefungwa, ayatu muhkamat na kuna ayatu mutashabihat. Kuna aya zatakajulikana, mfano mambo ya jua, nguvu za jua, mambo ya anga, mambo ya sayari za kilimwengu, mambo ya bahari, utajiri wa bahari, chini ya ardhi, na mambo mengi ambayo tutataka kuyajua. Miaka 1000 iliyopita kulikuwa hakuna ndege. Miaka 3000 iliyopita au 4000 iliyopita kulikuwa hakuna meli, watu wasafiri na mifugo kama ngamia na farasi. Kwa hivyo Qur'ani imeletwa kuwa Bwana Mtume ndio mkamilisho na ndio mwenye kufahamisha, kupokea. Siku moja baadhi ya masahaba walikwenda kwa mama yetu Aisha Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, wakamuuliza, ya Aisha, ya Ummul Mu'minina, ma hiya khuluqu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni kitu gani tuweza kujivunia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alikuwaje tabia zake? Vipi wewe unaweza kumpima vipi? Unaweza kumweleza vipi? Ma hiya kaifa kana Rasulullah, ma kana khuluqu Rasulullah? Akawajibu kwa maneno mawili kwa ufupi na ina maana kubwa. Akawaambia, kana khuluquhu alquran, tabia zake ilikuwa ni Qurani yenye kutembea, yani Qurani yenye vitendo. Vitendo vyenyewe ni vipi? Yeye ndio mwenye kutekeleza maamrisho ya Qur'an, maamrisho ya mema na kukataza maovu na kufundisha watu kila kitu, kama kuswali, kufunga Ramadhani, sharia za urathi, sharia za wanawake, sharia za ndoa, sharia za biashara, sharia za kijamii, na yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependekeza kwenye Qur'an. Sasa kabla hatujaangalia kwa ufupi sana tarehe ya hadithi, tusome aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupendekeza kufuata sunna au hadithi za Bwana Mtume. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ya 31 ya Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathiran. Laqad kana lakum fi rasulillah, laqad kana, yani mtapata, and verily in the messenger of Allah, hakika katika maisha ya Bwana Mtume, au hakika katika usra au katika uswa, katika mifano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano mzuri sana. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira, kwa yule ambaye anampenda au kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmal akhira, na kuitambua siku ya akhira ambayo bado haijafika. Wa dhakara Allaha kathiran, na akataja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo tuwapendekezwa katika sura hii ya Al-Ahzab kumpenda Bwana Mtume na kufuata maagizo yake. Pili, katika Surat An-Nisa aya 65 Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Bani Israil na hata Makureishi na hata Wakristo wa zama zake, Mwenyezi Mungu anasema fala wa rabbika, Mungu anaapa, ewe Muhammad, mimi nakuapia na Mola wako, la yu'minuna, hawawezi kuamini hawa, hata yuhakimuka, iwe ni Waislamu na hata ambao si Waislamu waliokuja wataka uadilifu kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anapendekeza kuwa Mtume ndiye hakimu, ndiye judge wa kuhukumu mambo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yani God will be represented by the prophet, atakuwa anawakilishwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili kusiwe kuna dhiki au uharibifu wa aina yoyote. Na Mwenyezi Mungu amemwata Bwana Mtume kuwa ndiye mwakilishi wake juu ya ardhi. Mtume ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu, ndiye mwalimu, na yoyote atakayefuata maagizo ya Mwenyezi Mungu alafu akayatekeleza, faulaika minalladhina an'ama Allahu alaihim, huyo ni miongoni mwa watu ambao wameneemeshwa, wamepewa kipawa na Mwenyezi Mungu. Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, watakuwa katika rank, katika daraja ya kuwa pamoja na mitume, tena sio duniani mpaka kesho akhera. Sasa hadithi Ina tarehe yake. Hadithi haikuja ila kufafanua. Tunakuta sisi katika ilmu ya hadithi ilmu nyingi sana ambao Bwana Mtume ameeleza na ikafafanuliwa baada yake. Bwana Mtume aliwata kila kitu muhimu kishaelezwa, na akawata mambo mengine madogo madogo iwe ni ufafanuzi kwa wakati. Kuna mambo mengine aliwata kuwa ni maagizo kwa masahaba. Kama mfano, ilmu ya kwanza kuandikwa ilikuwa ni ilmu ya fiqh, sharia za fiqh. Na ikiwa sharia za fiqh zimekuja, basi ni lazima tuzijue. Pili, sharia za hadith, science of hadith. Leo tumejaribu kuangalia umuhimu wa hadith kwa aya mbili, na inshallah Mungu akitujalia kesho tutaanza kuangalia aya mbili vile vile pamoja na hadithi mbili kuhusu umuhimu wa hadith insha Allah Mungu anapotujalia. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.